Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wa wakilishi pekee wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika Pablo Franco amesema kuwa katika mchezo wa kimataifa wa kombe la shirikisho Afrika CAF dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast watawakosa nyota wao watano muhimu kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo majeruhi. Wachezaji hao ni mshambuliaji Chris Mugalu ambaye amevunjika mkono hivyo hatahusika kabisa katika mchezo huo, huku Kibu Dennis ambaye anatarajiwa kuanza mazoezi mepesi hivi karibuni na Clatous Chota Chama naye hatashiriki kabisa katika michuano hiyo kutokana na kuwa aliweza kushiriki michuano hiyo akiwa na timu ya RS Berkane. Tadeo Lwanga naye ni majeruhi na Bernard Morrison hadi sasa yeye amesimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Januari 13 ya mwaka huu 2022, Simba Sports Club majira saa 10 kamili jioni watashuka dimbani katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kuwakaribisha ASEC Mimosas ya Ivory Coast katika mchezo wa kwanza kabisa wa kombe la shirikisho barani Afrika, huku Simba wakiwa na malengo ya kufika fainali na kulichukua kombe hilo la shirikisho barani Afrika. Basi wanatakia kila la heri Simba Sports Club katika mchezo wao huo hapo siku ya Jumapili, waweze kufanya maajabu na kuweza kuibuka na pointi zote tatu muhimu kabisa katika kundi lao na kuweza kuongoza kundi hilo kuelekea katika hatua ya robo finali ya michuano hiyo. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.